Serikali imeanzisha rasmi mpango wa kukabiliana na athari za kiangazi kufuatia kuongezeka kwa ukame unaotishia maisha ya binadamu na mifugo. Akiongea wakati wa kuanzisha msafara wa malori ya kusambaza maji na chakula cha msaada katika kaunti ya Garissa, kamishna wa kaunti hiyo Mohamed Mwabunzo alisema kuwa hatua hiyo ni sehemu ya mpango mpana wa kitaifa wa kuwakinga wananchi wanaoathiriwa. Msaada huo unaojumuisha magunia 4480 ya mchele na maharagwe pamoja na malori ya maji unalenga familia zilizo katika mazingira magumu na taasisi muhimu hususan katika kaunti ndogo za Lagdera na Balabala.
Serikali imechukua jukumu la kuhakikisha kwamba kuna chakula cha kutosha na hali kadhalika maji kwa binadamu na mifugo.
As Kenya Red Cross, we've supported the community by doing nutrition outreaches in Lagdera and Balabala sub-counties. We are even supporting rehabilitation of strategic halls and water tanks so that the community can get clean and health, clean water.
There is a lot of migration of livestock, but however, the government is in the process of procuring livestock feed, which will support the counties of arid and semi-arid counties within the next a few weeks.